Sana.
Nani anakusumbua? Kuja tumalizie.
Fuck, ati akuje tumalizie.
What?
Babe.
Yaani kuna hii ni nini sasa jo?
Wow. Yeah.
Miaka 6 jo imeenda hivi, ona sasa. Home late. Unakuja nyumbani late, kumbe uko na hii nugu.
Do what you want. Do what you want.
Nugu ya mtu.
Do what you want.
Wakati huo alinileta kwao, tukapata like as a family members. So I started like kwanza kumadmire. So because ni brother in law na saa huwezi enda kula mboga nje, nakula mboga yote ni kwa nyumba.
Exactly. Wakati alini approach, she told me brathangu ako weak in bed. So tukaongea, tukasikizana, akaniambia she's very ready with me. Yes.
When is that true?
So who is supposed to be blamed now?
Yeah.
You mean Ben is weak in bed?
Like anafanya kazi lakini hanifikishi penye nataka.
Ian amekuja.
Hapa amekuja ndo unarukaruka.
Mimi niko na
But tutulie
Watu
furaha.
tu tuone nini.
unafurahi furahi nini?
Naona ni ako na yeye hapa.
Fuck.
Ni nini? Eh?
Usi ni wife ya former bro mwenye alidai.
Kenye unamaanisha Iano ni sasa venye bro alikufa ukaamua kumlindia bibi.
Yeah. Yes. Hata huyu akikufa leo, I'll take care of this.
Kama huku manage kulinda bro akiwa mgonjwa ukamwacha on a deathbed, unaamua kuenda na Ian. What is that? So which means uko na mission pia.
Kwanza huyu.
What's up my people, ni Oscario TV hapa, and before tuende mbali make sure mme like, share na msubscribe na tutashukuru sana mazee. So kama mnaweza mkumbuka huu mzito hapa anaitwa Bernard, alikuwa ametuita pale airport, kulienda venye kulienda, na sasa amenipigia simu hapa akaniambia niko on some sort of distress, akaniambia kuja estate fulani na fulani. Sijui mbona ameniita, lakini wacha tusikie venye kutakuwa, alafu tujue mambo itakuwaje. Ni aje bro?
Poa sana Oscario.
Uko fiti baba?
Niko fiti lakini si poa.
Since ile day tumekuwa airport, life imekuwaje since the last few days mazee?
Life imekuwa ni ka sort of imeanza kuwa ngumu na si rahisi. Juu unajua kuna kitu noma kama bro wako mwenye ulimuona akienda chuo, akikam, akigrow, ndio amekuwa mbigi, ametoa ndevu mbili tatu na amepata kado.
Kigrow, ah.
Sasa anaona ni kama dunia ni yake
Yeah, naona he owns the world eh.
kabisa. Juu hata hiyo do hata ya kwenda huko majuu bado ilitoka tu kwangu. Unajua hakuna vile utaona mother ameteseka, mzae ameteseka, lakini unaona at least huu kijana akienda at least ataleta nini mabeta nyumbani. But of late sijafurahia sana, but sasa ni life ndugu yangu, but ni kwamba tu Mungu tu ambadilishe, cause brother jo damu yangu bana anaweza fanya kitu kama Kenya niliona kwa ile clip ati anamhug mpaka anamshika marasa bana.
Kwani kuulize although pia mimi siku hiyo day ukuona hiyo day tulikuwa airport ukuona akimhaga akimshika haga
Sikuona, mi nilikuwa nimestuka juu naona wife ya brother.
ulifocus na eh.
Sasa mi sikuona hapo, niliona tu mi nilikuwa tunashughulika na huyu madam mwenye amelost tena, ndio amepatikana tena na brother tena, ndio hiyo
Na sasa since uliona wife akishikwa haga, communication yenyu imekuwaje we na wife since hiyo day daddy?
ndio. Imekuwa down at times, anakuja mtaani akiwa late,
Since bro ashuke anakuja mtani akiwa late, your wife sasa.
ndio ndio juu kuna time naenda job, nikifika job nikikaa mtaani napata watu hiyo wamelia, mother hayuko, mi ndo niingie ndani tena nianze kupika, nichangamkie wale watu hii wakule, alafu niwache walale.
Wendy. Eh. Hayuko.
Mother hayuko, amekuwa an absent mother
Watu wote wawili sasa imekuwa wewe ndio unashughulikia.
kabisa.
Eh.
Ni mimi juu at times nitapigia mboch awakimbia enda wachukue, akiwaleta mi ndio nikam niwashughulikie.
Eh. Iza man. Na nikuulize bro, nimekusikia kenye imekuwa ikihappen hapo.
Ndio ndio
Okay. Hiyo ina relate aje na sisi kuwa hapa leo? Unajua mi bado hujaniambia reason umetuitia hapa leo na kuna watu hapa pia hawajui. Unaona? So wangependa kujua ni reason gani tuko hapa baba.
Tuko hapa, nimekam kucheck hiyo design as in nimekam tu kucheck around cause since brother akuje Huku Kenya mambo imekuwa si poa kwangu.
Mm.
Sa at least nilikuwa na come to just checking tu.
So ulisema hapa ni kwa ile hawa ya bro wako mwenye alituacha.
Ndio hiyo.
Mm.
Ni hapa sasa.
Na since atuache, umekuwa ukiaccess keja unakujanga huku ama kumekuaje hapa?
Ndio.
Juu pia ule wife wake nikaa alifuata nani Ian Maju. Unaelewa?
Ndio.
Sasa umekuwa ukiaccess huku, umekuwa mkikama hapa nyie ama kina madhe?
Hey, hapa imekuwa noma kiasi kwa sababu access yote ni madam ndio ako nayo.
Okay.
Huyu madam Emma.
Mwenye alikuwa na Ian kwa airport.
Ndio.
Eh.
Huyo ndio ako na access ya hapa, lakini ever since story ili happen hivyo vile brother alienda kuget access ya hapa imekuwa noma sana na imekuwa ngumu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa leo nilikuwa nataka tu tujaribu tuone.
Mm. So since nani bro ashuke, at least umekuwa na movement hapa kidogo.
Kulingana na majirani wenye walikuwa wamenichapia, ndio niko na mabeste cause unajua at least kulikuwa na beste wawili watatu wa brother.
Kuna mabeshte huko?
Hata hiyo siku ya matanga wakikuja mostly walikuwa wanatoka hapa. Sasa nao pia wamekuwa wakiangalia hapa wanaona some movements ama one two.
Wama 1 2. Alafu wanakuchanua.
Ndio hiyo.
Sasa bro, okay, ni keja bro wako, si ati uko na unlimited access, but tunaweza ingia tuone kuko aje.
Ndio, ndio,
Maybe tunaweza pata, maybe kama watoi wake wako hapa, sijui kawa wako, huwezi jua.
ndio,
So tunaweza tuingiza juu ndio custodian kwa leo.
haina noma.
So, acha tuingie mama.
Karibu bro.
Acha tuingie tuone kutaenda aje hapa mazee. Direct ukiingia utafunga gate mazee. Bro alikuwa mafutani before atuache.
Alikuwa mafutani ndugu, alikuwa mafutani, alikuwa ni mtu anajiweza vizuri sana.
Alikuwa mtu anajiweza. Na ulisema man msee tu alikuwa na alikunywa breakfast nini akadunda tu akaanguka tu.
Imagine, mbele ya familia, unajua mbele ya mzae, mother, ile tu majioni, ngware asubuhi alikuwa amepitia home kiasi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hapo ndio alipiga chai, dakika mbili tatu jamaa akaanguka chini na ikakuwa ni hivyo.
Mm. Amededi nini postmortem nini?
Ndio hiyo.
Eh.
Sasa postmortem jo ilichukua time, lakini at that time hatungeweza piga hiyo hesabu ya postmortem.
Juu akili pia imejaa vitu mingi.
Ndio hiyo.
Eh.
Ndio.
Mazee, huyu msee anajiweza hivi anakufa tu all of a sudden. Alikuwa mdogo wako na pia alikuwa mdogo wa Ian.
Ndio. True.
Huyu alikuwa msee young sana baba.
Ilikuwa premature death man.
Mm.
But mpaka wa leo muonaga there is something behind that. Haikuwa tu hivyo rahisi.
Mm. Mazee unaweza tuingiza, acha tu since ni keja ya mwenda zake, acha tu tutoe viatu mazee. For the respect mazee juu tuko open bro, unaweza kwa bro wako bro, ndo unaweza anza kuingia mazee. Yeah. My people man, unaona ni sad sana bana. Msee ulikuwa unakunywa chai alafu pa tumeanguka. Unaanguka aje uko kunywa chai? Chai imeanza kuangusha watu lini?
No.
Hapa hakuna msee, nasikia fridge nikaa inalia.
Ndio hiyo.
Kuna watu huko jo.
Hai, hakuna watu ku.
Hakuna, sioni wase. Hakuna wase.
Hamna.
Kitchen pia hakuna wase. But hapa naona kuna mavyombo chafu pale, nikaa kuna watu walikuwa hapa jo.
Nasikia ni kama mlango imefunguka hapa. Nasikia ni kama mlango imecheza cheza hapa hivi.
Huko juu.
Na ndio.
Tuishie tusikie maybe kuko aje mazee. We? Bro. Yaani bro mazee kifo ni mbaya. Msee una dedi unachai mali yote man.
Ndio hiyo sasa.
Do you know I love this? Yes.
Sikia. Kuna msee hapa, kuna
Kuna mtu. Mimi sauti ya huyo.
Lai, kuna watu hapa.
Sioni kwa sauti yako.
Ni sauti ya wifi wako.
Ah, huyo ni sauti yako. Najua mtu umeoa, mtu umekaa naye miaka 6 huwezi kosa kujua sauti yake. Ni huyu. Ni stori mingi tu.
Director, unaonaje tugonge ama tugonge? Director anasema tugonge.
Ah, hakuna kugonga. Hii ni
Tulia bro, unajua tuwezi onyesha kioo, tulia tu.
hapana. Ah, si. Jizo hapana. Bro,
Ngoja, ngoja tu bro, hatujui kunaendaje, relax.
Nani?
Hii ni Oscario bro.
Na Ben.
Tuko na Ben hapa.
Guys, what is the problem with you?
Ni aje bro?
What is the problem with you?
Rada bro.
This is my privacy.
Which privacy?
Relax tu, tusiwaone wakiwa tutaleta shida.
What is the problem, you guys?
Bro, uko na nani hapo baba?
This is my privacy. Why are you coming here without informing me?
Wacha maneno ya privacy. Hapa ni home.
This is my privacy, my brother. This is my privacy. You are not supposed to come that way.
Hii ni nyumba ya nani?
That's nonsense.
Hapa ni kwa nani daddy?
Hizi nyumba yako ndugu yangu. Unasikia? This is not your house. This is not your house.
Why are you coming? Why are you coming without informing me?
This remains to be a family house. It belongs to your brother who passed out.
Na mbona hujaniambia unakuja?
Ama hujui?
Na mbona hujaniambia unakuja?
Should I say I'm coming? Lazima niseme nakuja.
But you are supposed to inform me.
I can never do such a thing.
This is my privacy. You are not supposed to come that way.
I can never do such a thing.
That's nonsense.
Who do you have here? Tuko na nani hapa kwanza?
Na wewe Oscar,
Tuko na nani?
Eh?
Who is inside here? Tuko na nani hapa?
Cheki baba, unajua mi naitwa tu
lazima ujue.
Kwani oya,
kazi.
Wewe Oscar unanisumbua.
Nini ulikuwa unafanya hapo? Anauliza tu. Mimi si unajua si hatuna ubaya.
hakuna.
From airport up to this place, and this is my privacy. You are coming without informing me.
Lakini hatujakuja na ubaya ama aje man?
Hatujakuja na ubaya lakini pia
So sasa mnatakaje?
wewe ndio unatakaje?
What do you need? Mnataka nini?
Bro, nini ulikuwa unadua hapo?
Mnataka nini? Exactly what do you want, you guys?
Uko na nani hapo?
Uko na nani hapa?
What do you want?
Wacha tu, ngoja tu. Uko na nani hapo? Tuambie tu. Unajua bro, he's a grown up, you're a grown up, I'm a grown up. Let's be honest with each other, mazee.
But you guys, you are supposed to inform me.
Basi sasa hapa ni kwa nani?
You could have called me. That's the
Yeah.
Why should we why?
first thing you could have done.
Hapa ni kwa nani baba?
It's not your house, si nyumba yako.
Mimi niko kwa bafu, niko kwa bafu naoga.
Ulikuwa unaoga?
It's not your house.
Yes.
Lakini sasa atakupigiaje ati anakuja na usiku wako baba?
Ndio.
Unaona hapo pia ni tricky. So unajua haizi kupigia ati anakuja na hapa si kwako, hapa si mali wewe unaishi, unaelewa? Ingekuwa maybe
Na mlijua, wewe ulijuaje nakaa hapa? Mnakuja na cameras na kila kitu.
Babe, nani anakusumbua?
Sasa
Kuja tumalizie.
fuck ati akuje tumalizie. Huo nani?
ni nani? Una what?
Babe.
Yaani una nani jo? Huyu ni nani jo?
Nini wewe?
Brother nani wewe?
Fuck.
Stop.
Wacheni vita, wacha vita.
Yaani my wife bana.
You want to fight me?
Also my wife.
You want to kill me?
I will fight you.
Wacha.
I will fight you.
Bro, tulia, tulia.
You want to kill me?
Hii ni nini sasa jo? Miaka 6 jo imeenda hivi, ona sasa.
You want to kill me?
I will kill you.
So that is your plan.
You will follow your brother.
So that is why you have come with these people.
You will follow your brother. Yani you see my wife wewe.
Wacha kuja hapa bro.
You want to kill me?
Wacha.
Yeah?
I'll kill you.
Tulia, tulia.
Eh,
Baba, nilikuambia kuna violence.
So that is your plan.
6 years down the line, ona sasa kinafanya.
Let me tell you. Let me tell you.
Si bure.
I'll see.
Wendy, nini inaendelea?
It's a warning.
Wendy, nini inaendelea hapa? Si tulikuwa na wewe airport.
No warning. Now I get it.
Hey, Wendy.
Now I get it.
Hey, Wendy yake.
Coming home late. Unakuja nyumbani late, kumbe uko na hii nugu.
Do what you want. Do what you want.
Nugu ya Mungu,
Do what you want.
Wacha bro.
you can never be my
Do what you want.
Wacha, we atuacheni vita.
brother you.
Hakuna, acha, wacha. Bro, wacheni violence. Haitasaidia. Tulia. Wendy, hebu songa hapa karibu.
When 6 years, 6 good years.
Huwezi jua the reason mbona bro.
Ah, reason ni nini? What's the reason?
Unataka nini sasa?
I never satisfied him. Ama umeona hii kuku ya grade hii ndio itakusatisfy?
Nonsense.
Wewe huwezi elewa, tulia.
Siwezi elewa nini? What can I get it? 6 years unamwaga tu hivi.
Juu ya mtu kama huyu Chirai, ama hata hujui hata kitu ameleta kutoka huko majuu.
Nonsense. So you want to kill me?
I will.
I'll show you.
Hakuna mali amesema atakuua.
I'll show you.
I will show you.
Unacheki Wendy, Ebu kidogo kidogo, tulia.
I'm the one to show you. 6 years, my friend. 6 good years.
I swear to one God.
I will give you, my friend.
Hey, Wendy, why are you doing this? Mbona unafanya hivi man?
Dare me.
Ah, tulia. Tulia.
I will Relax.
Relax.
Na huyu.
Relax. Shida iko wapi Wendy? Mbona unafanyia bwana wako hivi mami? Labda kuna sababu, siwezi jua, mi siko hapa kujaji. Mami, niambie tu kweli.
You don't start fire.
Ah, relax. Hebu acha bro, unajua wewe ukiongea, huyu akiongea, huyu akiongea, tutaelewana, si ndio?
Did she told you that? Sawa.
Sasa acha mtu mmoja aongee, si ndio?
It's okay.
Wendy, mbona ukafanya hivi mami? Tulikuwa na wewe hapo tu vizuri, ulikuwa tu excited kuona brother in law. Sasa sahii tunawapata, ulikuwa unamwona hapo, unamwambia kuue. Kwani umemkosea nini? Unamwambia kuue? Unamwambia kill me.
I get it. Vile alikuwa anazunguka zunguka hivi. Kumbe ndio hii sasa. Hii ndio kitu ulikuwa unazungukia. Honestly speaking, this trash. Ndio ulikuwa unazungukia zungukia.
Na siujiulize kwa nini anafanya hivyo.
Tulia.
Siujiulize kwa nini anafanya hivyo.
Wendy, what's going on?
Just talk.
I'm sure there's a reason you did this.
Be straightforward. Just talk. Why do you feel?
Ulikuwa unalalanga na huyu jamaa?
He's not going to do anything.
Juu unajua ulikuwa excited sana kumuona.
Wife ya nani?
Ulikuwa excited sana kumuona kwa airport.
Wife ya brother.
She missed me.
Ndio huyu wife yangu.
Na ni miss.
Anakumiss nini?
Mlikuwa mnalala pamoja before uende US.
Ana miss nini kitu kaa hii trash?
Yeah, tulikuwa tunalala na hiyo. Na alikuwa ananipenda.
When is that true?
Ndio unaona hata tukiwa airport alikuwa amekasirika, alikuwa anasikia vibaya.
So ndio maana ulikuwa sawa.
So ilibidi ni msatisfy asikie vizuri because amenimiss. Yes.
Sasa hii kitu siisha juu jamaa jo ananiudhi, nikimwona tu hivi nasikia tu nipite naye.
Do what you want.
Nipite tu naye.
And I told you you should not call me your brother. That is what I told you.
And you'll never be. You can never be and you will never be.
Wendy, hii relationship yenyu ilianza lini?
Before hata travel US.
Before hata brother yao akufe. Mlikuwa mshaanza kulala naye?
No, bado unaendelea eh. Bado unaendelea, my friend.
So what do you want to do? What do you want to do?
Utasukumana waanguke huko.
Unataka kufanya nini?
Nini?
Unataka kufanya nini?
Ah ah, nini?
Unataka kufanya nini?
Tulieni, tulieni.
Unataka kufanya nini?
Songeni, tushukeni.
Unataka kufanya nini?
Wacha. Ben, tulia Ben.
Unataka kufanya nini wewe?
Tulia man. Bro, tulia, shuka shuka.
Unataka kufanya nini?
Ben, Ben shuka.
Stupid. I'll kill you.
Ben shuka. Shuka.
And you will see what I'll do.
Bro, kujeni.
You will see what I'll do.
Kujeni.
Nonsense. But just come.
Yeah. Man.
You will see what I'll do. I'll kill you. I killed my brother, I'll kill you too.
You killed your brother?
Yes. Let's go.
Nice. Now I'll kill you now.
Yeah. Now I want you to know that is the point. That is what you should know from today,
Baba.
You're killing your brother because of a woman.
that I killed my brother. And there's nothing you are going to do. You are next.
Because of a woman.
You are next. Nonsense.
You can never get me.
Eh?
You will see what I'll do.
Hebu kuja, kuja hapa, kuja hapa.
You want to kill me. You want to beat me.
I will.
You want to kill me because of a woman.
I will. My friend, I will. When she's mine. She was my wife.
You should know why she's doing that way.
Bro, Kiswahili kitu tukusikie, kuna watu wakuelewe. Eh.
But just come sit here next to me.
Hebu kamuka hapa baba.
There's nothing you will do. Let me warn you. Let me warn you.
Nikuulize Wendy, mbona why are you cheating on him? What did he do to you?
This is nonsense.
Hebu ngoja, nauliza ule swali baba. Acha jieleze. Labda unajua mi husemaga Wendy, everything happens for a reason. Unaona? Inaweza kuwa kuna reason uko nayo ya kulala na brother in law wako, si ndio? Mimi na director wangu, we are not here to judge you. Sisi tunataka kusikia your side of the story. Mbona unalala na huyu? Unaona? Hatutakujaji, hatutakufanyia anything. Sisi tunataka kujua backstory ilianzaje na imefikia wapi hapa yenye unalala na huyu behind his back.
Am I dreaming or what?
You're not dreaming bro, ni reality, ni reality.
Haya, kuna
Ilianzaje?
Wakati huo alinileta kwao, tukapata like as a family members. So I started like Kwanza kumadmire. So because ni brother in law na saa huwezi enda kula mboga nje, nakula mboga yote yenye kwa nyumba.
Exactly. That is it.
So according to uliona kuliko ucheat na mtu nje ukaamua kucheat na brother in law wako ndani.
Eh, niliamua kucheat na huyu badala kwenda nje.
So nani alikatia mwingine kati ya nyie wawili? Between the two of you. Nani alikatia mwenzake between wewe na huyu?
Mi ndo nilimkatia.
Yes.
Bro, she made the first approach, eh?
Yes. She's the one. She's the one who started.
Na venye aliku approach ya kwanza, reaction yako ilikuwa aje?
And from there,
Juu since ndio ameku approach, eh? But unajua he huyu
Only 6 years.
Wendy unajua Wendy ni bibi ya brother yangu,
6 years.
I know, I know, I know.
unaelewa?
That is not something that you are supposed to tell me.
Sasa
I know. Alini approach. Wakati alini approach, she told me, brother ako weak in bed. So tukaongea, tukasikizana, akaniambia she's very ready with me. She's willing to do anything as long as nimpe mapenzi. Because she was desperate. So I decided to love her. Yes, nikampenda. Kwa aliniambia, bro, my brother ako weak. Yes.
Wendy, is that true?
So who's supposed to be blamed now?
Yeah.
You mean Ben is weak in bed?
Like anafanya kazi lakini hanifikishi penye nataka.
Yes.
Na sasa nikuulize, kwa nini ukunaambia huyo akuue huko juu? Why are you telling Ian to kill you? What did you do to him?
Alikuwa ananifanya vizuri.
Huko juu. Unamwambia kuue.
Alikuwa anamwambia kill me baby. Finish me daddy. Yeah.
And you are proud of that, eh?
Yeah, nimesikia poa leo.
Serious? Nikuulize baba,
Yeah.
Hey,
venye ndio alikuwa approach, si umejua ni bibi ya au kufeel guilty? Maybe hapa mazee.
kuna hata damu, damu tu.
But she's the one who started. Yes, she's the one who started. Yeah. So nikampenda. So is that my mistake?
It's not a mistake.
Yeah, it's not my mistake. Yeah, she started and then from there I decided to do it.
Sasa utaoa wangapi sasa?
Yes.
Utaoa wangapi?
Bro alikufa.
Kwa hizo brother zako mpaka wangu ndio umechukua.
Bro alikufa. Bro alikufa wa kwanza, si ndio?
Na unasema ati uliua bro? Ama ilikuwa tu kusema tu?
Na umesema.
Nani alisema niliua bro?
Si wewe ndio umetoka kusema pale?
Wewe ndio umesema.
I didn't say that.
Si ndio?
Si ametoka kusema pale bro, aliua
Umesema
Sikusema hivyo.
bro.
utaniua vile uliua my brother.
Who said that? Who said that?
That's what you said.
I didn't say.
Alafu sasa ndio umechukua wife.
Sikusema.
You've also killed me somehow.
Ulisema uko wewe ni Oscario, si ndio? Niliongea hivyo.
Umeongea hapo tu kwa stairs sana.
Sikuongea. I didn't say anything about killing my brother. You guys.
You said it. Look at you. Shetani ni shetani tu. A devil is a devil.
I didn't say anything about my brother.
You say, you killed him.
I didn't kill my brother. Okay, it's okay. Yeah, it's okay.
Na sasa Wendy, unajua nani Ben anasema umekuwa ukimwachia watu wenyu wawili, yeye ndo ana take care of them since huyo ashuke airport.
Sema vile mtasema. Sasa mtu hawezi fanya responsibility za watoto, ni kazi yake ni nini? Kazi yake ni nini? Alikuwa na pesa nyingi. Alikuwa na pesa nyingi, alifanya nini? Alifanya nini? Ulifanyia nini pesa? Ulifanyia nini?
Hiyo pesa part of it ndio ulienda nayo US.
What did you do with your money?
Part of it ndio nilikutumia, nilikusimamia uende US. Ama
Mimi sikukuita nikakwambia unilipie.
the school, shule yenye ulikuwa unafanya courses zenye ulikuwa ukifanya hapa Nairobi, Kenya, who paid them?
Sikukuita. Sikukuita. Sikiza. Nikuulize, nilikwambia, nilikupigia, nilikwambia.
Huku niambia, lakini
I didn't tell you.
singeona babangu akiwa na suffer and then na nyinyi mko hapo.
And that is why.
Si lazima mungekuwa at least mpelekwe colleges and something like that.
And that is, listen to me. And that is why I said from the word go. If you want me to pay you, I'm ready to do it.
I don't want it.
Because I told you I have enough money to give you. If you paid, it's okay.
I don't want it.
No problem. I paid.
Go away with your money, evil money. I won't and I won't accept it, your money.
Nonsense. You dare me. You dare me.
I won't.
Na sasa nikuulize,
You dare me. You want to beat me. You want to kill me. You said you want to kill me. Is that okay? That is what you said, that you want to kill me.
relax, relax baba, sio tulie, tulie.
I'll show you. I'll show you.
Nikuulize bro, hapa hii ni nyumba ya nani?
Hii nyumba ya brother yangu.
Mgani?
Brother yangu mwenye alikufa.
Mwenye alikufa, si ndio?
Kabla niende States. Yes.
Nasikia 2 days after amekufa ukapata green card.
Yeah. Yeah, nikapata green card exactly the way I told you. Vile nilikwambia kila kitu, nikaenda. So nikaita bibia ya brother yangu. Yeah.
Na
Because alikuwa anakaa huyo aweza akamsaidia, huyo alikuwa na pesa nyingi sana. So Nikaona atasumbuka. So nikamuita, I called her. Nikamuita akakuja pale. Nikaendelea kufanyia 1 2 3. Sasa hivi hata nataka nimpeleke even college. Yes, I'm ready to do that.
Na huyo bibi ya brother yako mwenye alikufa ako wapi sahi? Juu since hapa ni si yeye ndo alikuwa ameolewa na brother yako mwenye aliaga.
Mbona sasa wewe unataka kuuliza kila kitu? Mbona unataka kujua nini ameenda wapi? Mbona wewe unataka kuuliza?
Like tu
Wewe uko hapa na makamera zako, wewe ndio unataka kujua nyenye ameenda wapi? Mbona huyo asiulize? Mbona niuliza? Jenye imekuleta ni nini? Si vile huyo alikuleta yeye ndiye anafaa ku there are some questions you are supposed to ask him.
Actually unajua reason nani Ben alikuwa ameniita, aliniambia yani tu anataka kutafuta wife mali yako. Unaona?
Come closer, come closer. Yes.
Surely. Wendy, surely.
Okay, sikiza.
Surely.
Iko hivi. Ameenda shughuli kidogo. Yeah, ameenda shughuli.
Na
Na usiendelee kuniuliza ameenda wapi. Nimekuambia ameenda shughuli.
Okay, sitakuuliza ameenda wapi.
Lakini ako hapa. Yes.
Nakuuliza anajua nani yako hapa Wendy?
So that is none of your business.
Nauliza tu bro.
That's none of your business.
Unajua hizi swali nauliza, hatuulizi na ubaya. Na kitu unajua wewe umenichukua kama you are hostile, eh?
Hajajua, hajajua, hajajua. Ameenda.
Na unajua I'm just doing my job.
Au unajua sasa Oscario, wacha nikwambie. Unajua umekuja, si ndio?
Niambie, niambie baba. Sija, ndio nimekuja.
Umekuja. Lakini sasa unajua maswali vile, there are some questions you are asking me. You are supposed to ask this guy. Sasa kuniuliza oh mwenye hapa nini nini. Why are you so concerned about it?
Unajua reason siwezi uliza huyu hiyo swali ni juu anasema since bro atuache hawajakuwa akiaccess hii nyumba.
Okay, nimekuambia
So yeye ajui shughuli zinaendeleanga kwa hii hao.
nimekuambia ametoka. Yes.
Na anajua Wendy yako hapa. Does Emma know uko hapa? Hatukusikia.
Amesema no.
Na sasa were you jealous of her? Time yenye uli time
Amesema no.
Yeah. I was jealous because alikuwa anachukua utamu yote.
By what utamu, by utamu una mean huyo? Ndio maana ulikuwa jealous of her.
Eh.
So hiyo time ukimwambia ati yeye ni bad mom, ati ali neglect kids, ati inaweza kuwa maybe alihusika kwa kifo ya bwana yake, ilikuwa just for show, haikuwa inatoka from the heart.
Nilikuwa namwambia hivyo like yes ni bad man, ni bad woman juu ameacha mtoto ni nini. Ameacha hata like imagine this house ameachiwa nyumba lakini haezi take care na alafu akaenda na nini na hii ya.
Wewe ndio si wewe ndio pia tunaambiwa tumeacha watu hiyo unakuja kulala na Ian. Sasa unaita
Na si watu hiyo wamebaki na baba yake. Si wamebaki na baba yao. Eh.
Hiyo ni kazi ya baba, hiyo ndo kazi ya baba, si kazi ya mama.
Si responsibility ni both side.
Kukaa na watoi
Responsibility ni both side. Unachukua side. Kama nimeacha watoto si unatakana
Na kwa nini unamuita baba?
for the
utake care.
Why are you calling him?
past 2 weeks.
Why are you calling him your husband? Why are you calling him your husband? Na hawezi fanya responsibility kama mwanaume, Oscario. Mwanaume mgani hawezi akafanya responsibility?
Kama gani baba?
Kama unaona huyo anasema watoto, watoto, ukiuliza hao watoto au unaweza pata oh, okay, mtu ananunua chakula kwa nyumba. Anunua chakula apart from sex, ananunua.
Wewe ndo unatuma tu. Wewe ndo una.
Si uliniambia you're very responsible.
Because sometimes Oscario, sometimes huyo ananipigia simu.
Very.
Vile from the word go I told you. Huyo ananipigia simu tunaongea. But this one, he can't call me. Kwa sababu anajua mistakes zake. Because hawezi fanya any responsibility as a man.
So Ian, nani Bendo anafaa kukupigia, wewe hufai kumcall.
Even okay, hata yeye anafaa nipigie basi.
Lakini wewe si pia uko na si ulisema pia nani akupigiangi ukioni?
Anipigia sasa, atanipigia niambie nini ananyemelea wife.
You know the problem.
Ataniambia sio ni guilt.
So is that the reason why you don't call me?
Sio ni guilt.
Is that the reason why you don't call me?
Obvious, yeah.
But you didn't know.
But between me and you, who's supposed to call the other one?
Haukuwa unajua anything. You knew nothing.
Kati ya mimi na wewe, nani anafaa kupigia mwingine?
So, my friend, do I look like somebody who is supposed to call you? I can't call you.
Wewe ni mtoto, wewe ni mtoto kwangu, unaona?
Even if I'm young, it's okay. Even if
You are supposed, unafaa unipigie kama wewe ni brother.
Tufanye hivi. Tufanye hivi.
I can't do that.
Sawa, tulia baba tu.
Stupid.
Relax. Acha kumuita stupid bro. Tulia tu.
Can't do that. Eti wewe ndio brother yangu mkubwa, so nikupigie.
Sasa unajua iko motion yote, Wendy, iko motion yote, si kwa ubaya mami.
So what?
Sijui reason unafanya vitu unafanya, but mi sitakujudge, unaona? Mi naona kuna vitu mingi uko na siri fiche sana. So kenye tu unaweza fanya, Kenye tu utafanya unisaidie simu yako at least maybe
What for?
Simu nilete ya
I go through it. See, I go through it, maybe kuna some other secrets you're hiding.
kwa nini? Kwa nini? Hakuna secret iko kwa simu yangu. Yeah.
But unajua mbona anasema kuna secret, Wendy? Hatukujua unalala na huyu. That's a secret itself, unaona?
So mmejua. Mmejua.
So ni utupe tu simu alafu tuangalie, si tuende zetu. Venye mtadili na mambo yenyu na Ben kwa nyumbani, sijui itakuwaje.
Tunataka kunishika unipige. Mimi. My brother, you dare me.
Wacha Wendy aende simu tuangalie, alafu tujue itakuwaje.
I'll show you. I'll show you.